Praise the Lord Jesus.
Jana niliwafundisha
Yesterday I taught you.
hii sio ibada kama ibada za Jumatano.
This is not the normal service as Wednesday service.
Kumbukeni nilichowaambia jana
Remember what I taught you yesterday.
ni juu ya dhabihu,
It's about sacrifice.
na dhabihu
And sacrifice
inahusiana na maisha ya mtu,
is relating to your life.
ni mtu na maisha yake,
Is a person with your life.
ni mtu na uhai wake, sio sadaka.
It's not money.
Dhabihu ni wewe,
Sacrifice is you.
ni wewe.
It's you.
Ndio maana Warumi 12
And so I, Romans 12, the first chapter,
mstari wa kwanza anasema
it says,
itoeni miili yenu
offer your body
iwe dhabihu,
to be sacrificed.
not your spirit,
Sio roho yako,
your flesh
mwili wako.
is your flesh, not your spirit.
Ni mwili wako, sio roho yako.
This body
Mwili huu,
ni dhabihu. Paulo anasema mwili wangu umezibeba chapa za nani? Za Kristo.
Paul says, my body carries the signs of Christ.
Maana yake mwili wangu umejitoa dhabihu kwa ajili ya utume nilioupokea kwake,
It means I offered my body for the apostle.
kwa sababu mwili wake Paulo
Because the body of Paul
ulikuwa ni dhabihu mbele za Mungu.
was a sacrifice before the Lord.
Dhabihu ya kwanza
The first sacrifice is you.
ni wewe, mwili wako, your body must serve God,
Your body, mwili wako, lazima umtumikie Mungu.
not the world. Not the world.
Sio maneno, sio dunia.
No, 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 no. Yes, must serve God.
Lazima umtumikie Mungu.
This body is for the glory of God.
Mwili huu ni kwa utukufu wa Mungu.
Utajuaje mwili wako ni dhabihu mbele za Mungu?
How will you know that your body is sacrificed to God?
No disease in your body.
Hautakuwa na magonjwa ndani ya mwili wako.
No sickness in your body.
Hakutakuwa na maradhi ndani ya mwili wako.
I'm telling you.
Nakwambia,
Mungu akiupokea mwili wako
if God receive your body
kama dhabihu, you will never suffer.
as a sacrifice, hautapata tabu.
Kwa sababu mwili wako
Because your body
haumilikiwi tena na ulimwengu,
is not possessed by the world.
utamilikiwa na yeye.
It's going to be possessed by God.
Mungu hamtumii mtu
God is not using anybody that who
ambaye hajajizabihu kwake.
didn't sacrifice to him.
Kama unataka Mungu akutumie,
If you want God to use you,
utoe mwili wako kuwa dhabihu kwake.
sacrifice your body before him.
Ndio
Yes.
walimwangalia aliyewaita.
They looked to the one who called them.
Kwa nini maneno ya wanadamu ya kuchukuchukue
Why you are disappointed with the word of people?
na hawajakuita?
And they didn't call you.
Hawana mbingu kwa ajili yako.
They don't have the heaven for you.
Mwangalie mwenye mbingu kwa ajili yako.
Look the one who got heaven for you.
Hatua ya kwanza ya kukua
The first step to be grown up
ambayo mimi naiona ndani ya mtu
that I can say to somebody,
ni pale mtu anaposema vibaya,
when the place people talk about
lakini bado yuko imara kwa Mungu.
but you're still strong to God.
Napenda kukaa na watu waliopita,
I love to see the people that have been,
mawimbi yamewapiga
the storms have hit them, and they're still strong, stand firm.
na bado wamesimama. Nikiendelea kukaa nao hao watu, sitakuja kuanguka.
If I continue with those people, I won't fail.
Mapito yao
Their
Ni elimu kwangu.
Is my education.
Mapito yangu
My challenges is their knowledge.
ni elimu kwao. Jifunze kwa mapito ya mtu mwingine.
Learn through somebody's challenges.
Imani aliyonayo kwa yule aliyemuita.
It's the faith
Mwanzo 18 mstari wa
Genesis 18, chapter 18, verse 3.
3. Kumbuka tuko kwenye eneo la dhabihu.
Remember, we are in the place of offering.
Eneo la dhabihu.
The place of offering.
Tusome 3. Tusome wote.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Naye maji kidogo, wakanawe, na yaletwe basi maji kidogo, wakanawe miguu, mkapumzike chini ya mti.
What? Sema kwa sauti, Ndio.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtu mwema.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Mmemjia mtumwa mwema.
Utajuaje wewe ndiye mlengwa wa ibada ya leo?
How you know that the service is for you?
Utajuaje?
How will you know that?
Utatoa dhabihu.
You will give sacrifice.
Utakuwa na maandalio.
You will have preparation.
Ikiwa mmenijia,
If
iwapo mmenijia,
you have come,
haya hayana budi kufanyika.
those things supposed to be done.
Yeyote ambaye anajiliwa na Mungu
Anyone that God has come for him or her
ana maandalio ya moyo.
should have heart preparation.
Ana maandalio ya nini?
You should prepare your heart.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu,
If you come for yourself to your servant,
ngoja nikawaandalie.
let me prepare things for you.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wangekataa
If they deny
kuandaliwa na Ibrahim chakula,
to prepare, to receive the food from Ibrahim,
wangeonyesha ule mguu
it means though that journey was not for Ibrahim.
haukuwa wa Ibrahim. Ukiona ndani yako
If you see in you
una msukumo wa kutoa,
something forces you to give,
inakwambia toa hiki,
if you see that you like to offer, to give, to do things for God, know that
fanya hiki, elewa kuna mwachilio wa kiungu,
there is,
kuna mwachilio
God has released things for you, coming to you, coming to your life, coming to your marriage, coming to your service.
unakuja juu yako, unakuja maishani mwako, unakuja kwenye ndoa yako, unakuja kwenye huduma yako. Ndio
Yes.
ukiona unatamani kufanya kile, unatamani kufanya kile, jua Mungu anakuandaa kwa mjio wake.
If you see, you wish to do something, you wish to offer to God, know that God is preparing for his coming.
Sikiza nikwambie, nikwambie kitu.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Ukiona ndani yako hupendi kutoa,
If you see inside you don't love to offer,
maana yake huna kibali chochote cha kujiliwa na Bwana duniani.
you don't have any favor that God to come to you.
Huna mjilio wowote kwenye maisha yako kutoka Mungu.
There is no way that God going to come to your life.
Huna mjilio wowote.
God is not coming to you.
Kama hupendi kutoa,
If you don't love to offer,
maana yake hupendi kupokea toka Mungu.
it means you don't love to receive things from God.
Kama sio mtoaji,
If you are not offering,
maana yake umekataa kuwa mpokeaji.
you have denied to receive from God.
Ibrahim akamtoa Isaka,
Abraham gave sacrifice Isaac.
Akapokea ubaba wa imani duniani kote.
He received fatherhood for the whole world.
Akaambiwa angalia juu, unaona nini?
God told him, look here above. What do you see?
Naona nyota.
I see the stars.
Ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
That's how your generation is going to be.
Kuanzia sasa hautaitwa Abraham,
From today, you won't be called Abraham.
utaitwa Ibrahim.
You're going to be called Abraham.
Utakuwa baba wa mataifa.
You're going to be the father of the nation.
Unajua mpaka leo tunahubiri kwenye madhabahu tukimtaja Ibrahim, tunasema Mungu wa Ibrahim,
You know, until today, we are preaching on the altars and we sing about Abraham. We say, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini tunawataja hawa watatu?
Why do we mention these three?
Walitoa na Mungu akafanya agano nao.
They have offered, and God gave the covenant with them.
Na mimi ni mtoaji.
And I today, I am offering.
Kwa nini?
Why?
Nataka vizazi vitakavyokuja
I want the coming generation
kupitia uzao nilionao
through my
viseme, yuko wapi Mungu wa babu yetu Heri?
to say, where is the father of our grandfather Herry?
Kutoa kunafungua future ya mtu.
To offer is opening the future of somebody.
Mtoaji yeyote hata kama amekufa bado anaishi.
Anyone who's offering, even if he's died, still is living.
Niwaambie kitu.
Let me tell you something.
Niwaambie kitu.
Let me tell you something.
Wakati Mungu amemtokea Musa,
The time when God is appearing to Moses,
alijitambulisha,
he introduces himself.
mimi ni Mungu
I am the Lord
wa baba yako
of your father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahim, Isaka na Yakobo. Alisema mimi ni Mungu wa marehemu Ibrahim.
Did he say that I am the Lord of the dead, your dead father?
Alisema mimi ni Mungu wa marehemu Isaka.
Did he say that I am the Lord of dead, your father Isaac?
Watoaji
The one who offering are not die.
hawafi. Walichokitoa
The thing that has been sacrificed is continue to live.
kinaendelea kuishi. Halo?
Hello?
Halo? Kwa nini Ibrahim anawaandalia?
Why Abraham is preparing for those guests?
Ibrahim alianza kusema, he Bwana umekuja. Tazama sina mtoto. Alisema hivi.
Abraham didn't say that, see, you have come, I don't have a child.
Alipowaona alitafuta maji,
When he saw those visitors, he's fine for the water and washing their feet, and then say, sit down here.
akawaosha miguu, akamwambia kaeni hapa, iwapo mmekuja kwa ajili yangu,
If you come for me,
mnirisie niwaandalie hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
please get me a favor to prepare food for you.
Bwana na wale malaika alisemaje? Fanya kama ulivyosema.
Those visitors said, just do the way you have said.
Walijua Ibrahim amejua password.
They know that Abraham have knows what he's supposed to do.
For them to speak,
Ili wao waseme kitu,
they must eat first.
lazima wale kwanza.
That is the password.
Hiyo ni password.
Mungu anamtokea Samuel.
God is appearing to Samuel.
Aenda Samuel.
He's calling Samuel.
Samuel anamsikia, anaenda kwa Eli. Baba, umeniita?
Samuel is going to Eli. Dad, you have called me.
Hapana.
He said, no, I didn't call you.
Anaenda tena kulala.
Then he's going to sleep again.
Samuel anaenda kwa babake.
God is calling Samuel. He's going to his father again.
Umeniita?
Father, did you call me?
Hapana.
No, I didn't call you.
Aenda mara ya tatu.
He's going third time.
Samuel.
God is calling Samuel.
Eli akajua.
Eli realized.
Akajua nini?
What did he know?
Password.
You just say, I am here.
Samuel.
Say, Samuel.
Samuel anasema nimeshakufahamu wewe. Password nimeshaijua. Niko hapa mtumishi wako nakusikia.
And then Samuel said, I'm here, your servant, hear you.
Akajua tayari huyu ameshajua password.
God knows that Samuel now has realized.
Akajua nisikize Samuel. Nitafanya jambo ambalo kila sikio litawasha katika Israeli.
God said, I will do something that each year is going to act.
Ndipo Mungu akaanza kuongea.
The orders not coming until they reply.
Ndio Hamna tofauti.